Muislam, ikiwa bado tunaendelea kupiana darasa mbalimbali na kupiana adhkari na dua mbalimbali, leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaingia kwenye kipengele muhimu sana katika kuomba dua, kwa sababu watu wengi wana matatizo na watu wengi wana shida kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wengi wanatamani dua zao Allah zikubalie mara moja kutokana na matatizo waliokuwa nayo. Sasa nakuomba ukae usikilize vizuri hii darasa itakayotolewa hapa, kwamba ni wakati gani mzuri wa kuomba dua, ni wakati gani dua yako ukiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hairejeshi. Hadithi inasema, wa an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imetoka kwa Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amuiradhi, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ad-du'au baina al-adhani wal iqamati la yuraddu, kwamba dua baina ya adhana na iqama, dua hiyo hairejeshi. Akhrajahu an-Nasa'i wa ghayruhu, hadithi hii ikitoa al-Imamu an-Nasai na wengineo. Dua baina ya adhana na iqama, yani ikishaadhiniwa adhana tu pale katikati, kabla ya kukimiwa sala, ukiomba dua yako pale, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala dua yako hairudi na Allah ataikubali dua yako. Dua baina ya adhana na iqama hapa katikati, ikishaadhiniwa adhana ya swala yoyote, alafu kuomba dua baina ya adhana na iqama katikati, dua yako hairudishwi. Jitahidi sana utumie wakati huo katika kuomba maombi yako, utumie wakati huo katika kuomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah akujibu na asizirudishe dua zako. Usiache kufuatilia darasa hizi, na Mwenyezi Mungu akikujalia kheri, isambaze linki hii kwa wengine ili na wao wapate faida inshallah. Tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.